Mtoto wangu ameenda, wamefanya bure, ujua balcony. Ole, mimi mtoto wangu Mungu atanilipishia ala.
Uchungu wa mwana ujuaye mzazi, uchungu ambao huna tiba kwa familia ya Yasin Hussein Moyo mwenye umri wa miaka 13. Sasa wamesalia na upweke, sio moyoni tu bali pia nyumbani. Fikra eti kwamba walimpoteza mwanao mikononi mwa waliopaswa kuwalinda ikiatua moyo zaidi, kwani mwenda zake alisalia kuwa mkwasi wa furaha maishani. Ni kwenye njia hii nyembamba kwenye jengo hili lenye orofa mbili ambapo katika mtaa huu tulivu siku ya Jumatatu mambo yalisalia kubadilika ghafla, huku marufuku ya kutotoka nje yakitekelezwa.
Sasa mimi ukaa kidogo, rafiki yangu akaniambia huyu tuko kwake, na marisasi imekuwa mingi. Kukaa kidogo tu, akimaliza kuongea simu nikapigiwa. Msichana wangu mkubwa huyu akaniambia, baba uko wapi? Yasin amepigwa risasi. Nikamwambia kwani nimepigwa risasi, kwani mko nje? Akasema hapana baba, tuko third floor balcony ya juu tumekaa. Sasa mimi nikamwambia huyu jamaa wangu, hey, hata kama nikukufa, wacha tutoke kwa nyumba tukimbize tuokoe maisha ya watoto.
Babake mwenda zake ambaye alikuwa kwa jirani alisikia milio ya risasi ikihiniza hewani, na mkewe ambaye alikuwa amemshikilia mwanawe wa mwaka mmoja, huku watoto wake wengine watano wakisimama katika roshani, yani balkoni ya nyumbani mwao. Mwenda zake alipiga mayowe na kusema amepigwa risasi.
Watoto wetu walikuwa wamekaa kando, walikuwa watu wa sita wote panga line. Huo askari alishutuma risasi ikampata akiwa kwa balcony second floor. Haikuwa chini, alikuwa kwa nyumba tayari.
Hata kukuwa na watu hapo, hata sijui nini walikuwa wanapiga risasi bure, juu kukuwa na watu hapo wanafanya kitu. Na mtoto wangu alikuwa, tulikuwa juu, si wote walikuwa wanatumulika, na huyo mtu anatumulika alikuwa anatuona, huyo polisi anatuona vizuri, nimesimama na watoto wote hapo.
Na familia ilipoanza kuomba usaidizi, majirani walifika hapa kwa kasi na kujaribu kumwokoa Yasin.
Ilibidi nitoke kwa sababu yule pale ni jirani yangu na niko na haki juu yake. Nilisikia akipiga mayowe, sasa ikanilazimu mimi kama jirani nichukue majukumu ya kutoka pale kuenda kujua ni nini ambacho kimetendeka.
Walisalia kusafiri katika magari tofauti kumsafirisha mwenda zake na familia yake hadi kituo cha polisi cha Huruma, kisha kumpeleka mwanao katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki majira ya saa 2 usiku. Na japo madaktari walijaribu kuokoa maisha yake kwa saa kadha wakifanya upasuaji.
Vile risasi imempiga kwa tumbo hapa ikatokea hapa chini, haikutokea chini, ilikatalia ndani kwa mafupa. Hii imempasua mara nini kila kitu, amembleed damu na uchafu wa tumbo wote imeingia ndani. Kwa hivyo akaniambia mtoto wangu angeweza ku make it.
Familia sasa inadai haki, huku wakiwashtaki polisi kwa kukiuka sheria na kuwahangaisha wakazi. Haya ni mauaji ya tatu ambapo polisi wanadaiwa kuua raia nchini.
Na wengi wanakuja ni kama kupora watu. Juu unapigwa, unaporwa mpaka unashindwa ni askari ama ni wezi, na wanapiga nduru ni kama wanakuja kuvamia watu. Na watu tuko kwa balcony bado tuko na watoto, matiage zinarushwa kwa ploti.
Tukitia amri yenyu bado mnatupiga, tukiingia kwa nyumba bado mnatupiga, mnataka tufanyaje?
Mamlaka ya IPOA vilevile ilizuru eneo hilo na kufanya uchunguzi wake, huku mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akiagiza inspekta jenerali wa polisi kuanzisha uchunguzi kubaini ni nani na jinsi mwenda zake alipoteza maisha yake. Yasin alilazwa pahali pake pa mwisho katika makaburi ya Kariokor. Alitarajiwa kufanya mtihani wake wa KCPE mwisho wa mwaka huu. Ni kisa cha kuatua moyo, barobaro wa umri wa miaka 13 akipoteza maisha yake kulingana na wakazi mikononi mwa maafisa wa polisi. Aidha, sasa familia yake inadai haki, haki ya mwenda zake Yasin. Shukri Wachu, K24, Kiamaiko, Huruma, Nairobi.